So mi najua situation yenu, that's why mimi nikikuja huku sihitaji security. Mimi mwenyewe pia naweza lindana na nyinyi. Ni vile sasa nimeanza kunona naona, lakini mimi pia nikikasirika inaweza kuwa mingi, unaona. Lakini mimi nawaheshimu, mimi hakuna kijana yote nadharau, kwa sababu hakuna mtu perfect. Hakuna mtu perfect kwa ujinga. Ujinga inakujanga mara moja. Hakuna duka inanunuliwa eti mtu anaenda anapata uzuri ndio imejaa. So mimi nataka na wahitaji na hata Kayaba nimeongea na vijana sana. Nafikiri wale wanajua Kayaba nakuanga na mkutano kadhaa na vijana, si ndio? Tunajua maisha ni ngumu, but uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi nawaambia in 2027 nitasimama MP ama senator, si huku, mahali popote nitasimamia, nitasaidiana na nyinyi.
Kweli.
Unaona?
Gaucho one.
Hiyo kwani hiyo kitabu ikuji inaweza kusoma baadaye.
Wewe hiyo kitabu wewe.
Sasa mimi nawaambia kwamba tunajua government iko vitu zingine wafanyi, iko nini wafanyi, but hii kitu si government peke yake. Kuanzia MCA kazi yake ni nini? MP anawasaidia vijana na nini? Governor anafanya nini? Senator anatetea vijana wangapi? Then tunafika kwa Unajua watu wote wamechukua lawama, wote wamepelekea president. Hapa MP ana control 150,000, hakuna kitu ame create hata kama ana create clean up kwa mwezi mara mbili na unapea vijana kama tao mbili mbili, sio umewasaidia?
Mbuku hapo juu hawa.
Unaona, tuko na MCS hapa, iko makampuni, hakuna mtu anatetea vijana waingie makampuni. Eti wanataka wakikuja, analeta unga ambaye anajua vizuri hiyo unga, anapea mama yako, anajua unga yenyewe inaharibika kesho kwa tumbo ya mtu. Ikilala siku moja, kesho yake imeharibika. So anaenda mahali anachukua bure, analeta na maragwe zingine kitambo hivi, hata lazima weke magadi ndani hiyo maragwe ndio hivi.
Kweli kweli Gaucho.
Unaona? So mimi nawaomba tu vijana tukue patient, tupendane, tusikuwe wasaliti kwa wasaliti, unasaliti kijana mwenzako ukifurahisha watu wengine.
Ndio hiyo.
Kijana akipigwa, akishikwa, unafaidika na nini? Ha? Huwezi saidia mtoto wake, huwezi ridhi bibi yake, vile lifestyle zingine alikuwa ameweka bibi yake huwezi. Unaona? Unaona? So mimi nasema ya kwamba vijana sisi wenyewe ndio adui ya vijana wenzetu. Unaona? Then mimi Gaucho saa zingine naweza kosa kuwa na uwezo, but naweza kuwa na watu ambao mnaweza weka harambee, harambee mkue nini mnataka. Siwezi kosa ngilisho kuletea nyinyi hiyo kitu, kwa hiyo kitu. Siwezi. Gaucho mali nimefika sasa hivi. Utafuta tu 100,000 mali niwapee. Eti mfanye kama sasa hivi unasema mko na nini fulani mnaacha nini? Kutafuta 100 ama 150 haiwezi nishinda. Hata kazi haijachaguliwa. Unaona? Na mimi nyinyi, kwa nini mimi siogopangi vijana hata sura ikiharibika? Kwa sababu sura yenu haijaharibika juu mnapenda, mnakula kibati na mnalala late. Sura itakuwaje mzuri?
Sura ni mbaya.
Sura itashika aje mafuta?
Sura shetani.
Lazima nishike kutu.
Sura itashika aje mafuta? Alafu vile tunaishi, ile tunaishi inabaki lazima ukue. Hiyo kitabu iko
Kitabu iko wapi sasa? Kitabu inakaa ndio inaleta.
kikame hao.
Hiyo mbuku ya watu mbuku kwanza.
Mbuku itembee.
Unaona? Okay, wacha tu hii kikame. Vile tunaishi lazima ukae ukuwe na sura mbaya ndio usurvive. Kwa sababu unapata kama sura yako ni mzuri, afadhali ukate na mabati ndio uonekane umekasirika. Kwa sababu usipokasirika huyu atakunyang'anya silver yako.
Atakasirikia.
Lakini sura yako ikiona uko na alama, wewe pia huyu pia saa zingine anaweza kuwa ex-soldier ama ni so.
Au ni zombie?
Saa zingine ni ex-soldier ama ni soldier. So huwezi mrukia.
Zombi mkufu.
Si ndio? Yeah, so mimi nasema ya kwamba unajua iko wakati Tupac aliulizwa huko States kwamba kwa nini nyinyi blacks nyinyi ni wabaya sana kwa white? Kwa white nini? Akasema sisi ni wabaya, lakini society lazima tukue tuonekane wabaya ndio white people watufanye nini? Watu waogope. Kwa sababu usipokuwa mbaya utanyang'anywa hata demu yako.
Mm.
That's why unapata ghetto, unapata kijana amekata silver tatu ndio akae Jarul, alafu anajipea jina kubwa sana, anajiita Makaburu. Jina pekee yake anakupiga.
Ati makaburi. Makaburi kweli.
Jina peke yake nakupiga.
Sasa
Ukienda kufuatilia unapata kijana hata si mbaya, lakini society inafanya lazima kuwe mbaya, akae mbaya ndiye survive, si ndio?
Eh. Kwanza makaburi.
So mimi nawaambia, mimi maombi yenu na maombi ya wazazi wenyu, unaona, ndio imefanya mimi mwenyewe nikuwe hai bado leo.
Mm.
Unaona? Mimi saa hizi zingine ningekuwa na kaba pale, saa hizi ningekuwa nishalala. Ama zingine ni matanga yangu ingeshafanywa nini? Ingeshapandwa miwa ama ndizi. Kwetu huko wanapanda miwa sana. Juu wale nilikuwa nao, wale najua tulikuwa na shinda hapa. Hapa chini Mufia, Mufia iko wapi hapa?
Hapo mbele tu unasema.
Tulikuwa na shinda hapo. Wale wanajua. Tulikuwa na shinda hapo. Saa kama hii ndio tunapiga hesabu ya kutoka wawili wawili tukipanda juu. Watu waenda waone shida huko juu. Unaona? Lakini Mungu amenipewa hai nikakuwa mpaka leo.
Nikiona mama ya mabesti wangu lazima nini niwatembelee. That's why mimi siogopangi vijana, waambie hii system imechange. Vijana watu wakipigwa warudi. Mimi mabesti wangu sasa ni miaka 11. Hakuna mtu amemea kama mahindi. Walienda na wakae. Lakini sasa mimi nimekuwa ambassador ya kuongea na vijana kama nyinyi. Mimi siwezi kuogopa, mimi siwezi kuja mtaa eti kijana fulani eti amekasirika. Nini nimefanya akasirike? Ni shida, ni situation. Si ndio? Unajua hapa kijiji kwa mtu kipea so umemsaidia. Iko mtu ako na shida ya 50 bob, iko mtu ako na shida ya mbao kwenda choo. Sasa hivi mtu tuko hapa na kijana fulani bibi yake amezaa, hana hata do ya pampers, atafanya nini? Ha?
Kasirika.
Lazima atasema tu acha ng'ombe ikufe na nyasi kwa mdomo, si ndio?
Mdomo.
Na sio upendo yake, na sio upendo yake. So mimi nasema hata wale vijana wale wa chairman na nini wale watiaji watafute roots, kwa nini vijana wanabadilika, si kwa nini vijana wanakuwa wabaya, si upendo wao kukuwa wabaya. Unaona, nyinyi pia machairman na manini machairlady lazima mcheze role ya kusaidia vijana wapate kitu kuvaa, si ndio? So mimi nawaheshimu na wapenda, ile nitawawachia na wachia kama mandugu zao. So mimi nikitoka hapa, wow, hiyo kitabu iko wapi?
Hiyo kitabu. Hiyo kitabu mnaleta na maji.
Ndio kitabu kiko hapa.
Wewe hiyo kitabu kwani?
Jamaa kwa wapi nipeane basi?
Wewe huyo nani ana control? Mndo wa matanga.
Robot kidogo.
Toka toka weka.
Niko na marafiki wangu wako mmoja hapa anaitwa Awani. Awani ni rafiki yangu anatoka huko, anatoka set ya Kangemi.
Toka tuone hawani.
Wewe andika tu, bora uandike upeleke tu. Tulieni kwanza.
Wewe hawani.
Wewe bwana nyamaza tusikie huyu.
Ni ajeni kwa fiti, si ndio?
Poa poa. Eh.
Poleni kwanza, poleni sana. Nyinyi wa Gaza kama mimi.
Eh.
Nyinyi wa Gaza, si ndio?
Gaza government.
Mimi si wa qualified, si ndio?
Eh.
Na mimi niko Portmore, kuna simu yangu fulani pale inaitwa Portmore. Mimi ni music producer na huyu ni best yangu sana, huyu Gaucho. Na pia ni kiongozi wangu. Unaona sasa huku mtaa mbele ya mtu poa, si ndio? But mimi nilikuwa nataka kuambia poleni sana kwa kupoteza kijana. Hata mimi nimetoka kuzika mama yangu leo, ndo nimeingia Nairobi. Gaucho akaniambia nikuje, si ndio? Nisimame na nyinyi. Kwa hivyo poleni, naelewa hiyo uchungu ni noma. Na mimi najua wenye mlikuwa close na marehemu, najua ile uchungu yenye mnasikia, si ndio?
Wewe kamera ni ya Gaucho peke yake.
Ile nataka kuambia huyu Gaucho ni mtoto wenu, si ndio? Hakuna kitu poa kama mtaa kulea kijana mmoja, si ndio?
Mm.
Juu mkilea kijana mmoja mnakula wo. Si leo Gaucho amerudi hapa akachanga.
Bora msaidie.
Kama angekuwa boy wa mtaa angeingia kweli, si ndio?
Mdunge mpana, mpana huyo.
So asanteni sana na poleni. Njoroge kuja.
Hebu tulieni hao wasichana.
Yes, pana. Pana. Yes, pana.
Eh, sogea huyo aingie.
Huyu anaitwa nataka mademu watulie hapa.
Wewe jitulize wewe.
Hata tension hapo nyuma wewe.
Wewe.
Wewe hata tension hapo nyuma wewe.
Huyu ni best yangu anaitwa Njoroge, anatoka huko, anatoka Dagoretti.
Watu wako matanga.
Huyu anatoka Westland, huyu anatoka Dagoretti.
Acha niongee yao. Yes. Habari zenu wazee. Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa James Njoroge, lakini jina ya Nairobi ni James Njoroge. Mimi ndio ule Kikuyu original. Ule Kikuyu pure. Ule anapigania uhuru.
Mimi Jaluo ama Jaluo ama Kikuyu?
Yes. Kitu ya kwanza, poleni sana, nimetuma rambirambi kutoka Dagoretti South na nimekuja kusupport rafiki yangu hapa. Mimi si mgeni hapa sana. Hii mbio tulikuwa nakuja hapa, tulikuwa tuna campaign na nyinyi hapa sana sana, kama una maki sura, tumetembea naye hapa sana. Ile mambo tulikuwa nayo 20 2022, lakini mambo Mungu alicheza kama yeye, sasa tuko hapa. Lakini kinataka kusema vijana, huyu ni kiongozi yenu, na ukiona roho yake, sisi wote tunakuwa na wanasiasa, lakini unajua roho yetu, lakini huu ni tofauti, nyinyi mnajua anatembea na nyinyi. Lakini mimi nataka kusema hivi vijana, vile amesema tu, kuna sababu maisha imetuweka hivi. Hata sisi hakuna mtu alichaguliwa ni azaliwe place kama vile tuko hapa sasa hivi. Hakuna mtu pia aliambia Mungu, we, mimi unizaa pale Lavington. Mungu ndiye anajua mpango yake. Amekuweka hapa na sababu, na wale pia kuna sababu. Na tuko kitu moja. Huko huko ubabini wakwangi hivi, unasikia tu wako kwa WhatsApp group yao. Hata siku ya matanga uonangi matanga yao inakuwa protected. Lakini vijana, kitu tunataka tufanye, dunia pia imechange. Tutafuteni mbinu nyingine, tutaki tusumbane na serikali. Kuna njia ni mingi. Vile amesema tu, kama kuna uradi mweke tu akuje sasa hivi pawa yake haizi kosa soo moja, akuje tuwekelee vijana. Sasa hivi mtu akupatie so unaweza fanya nayo kitu uradi yako on your own level.
Hata kama yes, mradi ni mingi. Hii mambo tufanye nini? Because tunaona kama tunasumbua na serikali because wamekataa kutupatia no, ama nini empowerment, tunasumbua nao lakini tunawadeni. Tukisema kusema mambo yetu tunakufanga. Lakini vile pia amesema ukienda umeenda urudingi. Amesema kama besi wake hakuna mtu amemea sahi. Lakini mimi kitu tunasema because alikuwa na nyinyi hapa, lakini yeye pia ni mwanasiasa, anaweza kuwa na mambo yake. Saa zingine anaweza kuwa na nyinyi hapa ama anaweza kuwa na mahali pengine, lakini boy wenu wanasema ile sahani umekula nayo usipige teke, utatumia. Yes. So nyinyi pia kama huku, mimi nakuwa Mkristo kidogo, lakini nimeokoka 90%, 10% nimewacha polisi akuja hapa sasa hivi tunasumbua naye. Hiyo ni 10% naendaga. Lakini nimeokoka 90%. Sasa hiyo iko. Sasa so that's why nasema hivi, mkisikia akisema tu hapa karibu atasema mali ya mpango yake iko. Kama atakuwa na nyinyi hapa ni sawa, lakini kama ameenda place pia ingine na kutafuta mambo mengine, because anaenda tu kutafuta juu yenu, because keki ya government ni kubwa. Anasema labda UMCA ni kidogo kwake because, yes, because UMP yake MCA ni kidogo, lakini watu ni wengi, so anaweza enda watafute senator ama MP ndio afuki kuwa mkuu. So
Chini tension hapo, tuende tumalize.
yes. So ukiona labda kama yeye amesema anaenda kutafuta ubunge ama UM, ama nini ama useneta, si ataona dharau. Mfuko ndio imekuwa nini? Imekuwa kidogo, lakini watu ni kubwa, ndio fanya watu wakule. So ndio wapate hiyo maziwa ifike mpaka hapa chini, lazima afanye nini? Yeye pia apanue mkono. Sasa nyinyi kama kazi yenu itakuwa aje? Itakuwa muombe. Saa zingine mimi mambo yetu tunaweka kwa Mungu. Akienda huko Mungu afanye nini? Amulekie hiyo tochi, si ndio? Poleni sana familia, tuko pamoja.
Safi.
Yes.
Shukran sana.
Okay.
Azidishie.
So mimi nawaambia tutatoka hivi sisi vijana tuachia watu. Nafikiri hiyo pesa itafika, si ndio?
Itafika hiyo, itafika.
Sawa mzae. Ifike kwa mama yake ama nini yake, si ndio?
Itafika.
Lakini mimi nawaheshimu, ningetaka tuende tupande pale juu tuongee na nyinyi. Nione naenda pande moto sasa hivi. Iko dem alikufa hapo kabisa, si ndio? Na ukimbia huko kambi. So nitawawacha na hapa, wachia hao watu.
Wewe wakijeza naone wamama tuko
Sitaki hizo wimbo.
Olivia.
Wacha niwache na
Wewe Gaucho
wacha niwache na hapa.
Olivia, Gaucho wa mama.
Sitaki kura saa hii. Wale wanataka nimekuja hapa ni
Nataka Gaucho hapa.
so nataka kufanya hivi au vijana na wawachia tausawa. Mu make sure msivurugane. Sawa? Si ni sawa? Msifanye nini? Sitaki mvurugane nisikie eti mtu amenini. Hata kijana mdogo aje, please umpe heshima ya. Kwa sababu kesho anaweza geuka kuwe mbaya kukuli. Sawa? So wacha bwana wewe angalia kwanza, wachana na madem, kwani bibi yako ako hapo? Hao vijana mimi nawajua kujifunza bwana. Bibi yako ako hapo. Hebu niwekee namba yako bro. Sawa. Mama.